Asifiwe kanisa.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Namshukuru sana Mungu kunipa nafasi ya kufika kanisani kuabudu pamoja na nyinyi.
Amina. Amen.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Eric Shigongo James.
Amen.
Jirani yenu, naishi hapa nyumba ya jirani.
Amina sana.
Nimeongozana na dada yangu.
Amen.
Dada yangu Joyce. Dada yangu ndo ninayemfuata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana.
Kwa hiyo tumeona ni vyema tushirikiane na nyinyi kumwabudu Mungu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nawaleteeni salamu nyingi kutoka kwa mke wangu
Amen.
na watoto wangu.
Amen.
Andrew, Butogwa, Baraka na Asteria.
Amen.
Nawaletea pia salamu nyingi sana kutoka kwa mchungaji wangu Dr. Huruma Nkone.
Amen.
Wa kanisa la VCCT Mbezi Beach, Dar es Salaam.
Amen.
Ambapo ndipo ninapoabudu.
Amen.
Nimeokoka na nampenda Yesu.
Amen.
Mchungaji, tunashukuru sana kwa ndani ya kanisa.
Amen.
Asante sana kwa huduma yako, kwa unapojitoa kwa ajili ya watu wa Mungu.
Amina.
Mungu wa mbinguni azidi kuwabariki na kuchukua sehemu ya baraka zetu awapeni nyinyi.
Amen.
Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kupata nafasi ya kuabudu na nyinyi.
Amen. Amen.
Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Sijawasikia. Bwana Yesu asifiwe. Sijawasikia. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Mchungaji, asante kunipa nafasi kusimama hapa. Mtumishi wa Mungu yuko kijijini. Asante kwa kazi yako njema. Asante kwa neno zuri ambalo tutujenga. Mama mchungaji pia nakushukuru sana.
Amen.
Kama nilivyozungumza pale mwanzo, na ratiba ndefu kidogo, lakini nimeona ni vyema nimwabudu Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Sababu Mungu ndio kila kitu katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba muendelee kuniombea.
Amen.
Na safari ndefu ambayo Mungu mwenyewe ataikamilisha.
Amen.
Kwa hiyo muendelee kuniombea, msinisahau katika maombi yenu. Mniombee ulinzi, mniombee afya, mniombee hekima na busara na moyo wa uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa hili ni kanisa la nyumbani.
Amen.
Kanisa ambalo nitakuwa naabudu ninapokuwa niko hapa. Familia yangu itakapokuwa hapa tutakuwa tunaabudu hapa. Bwana asifiwe sana. Nilichagua kanisa hili kuwa kanisa la mahali ambapo tutakuwa tunaabudu. Bwana. Wakati naondoka basi nitapenda nitamke vitu kidogo mchungaji ambavyo nitavifanya hapa kanisani.
Amen.
Kwanza nitasaidiana na uongozi wa kanisa kununua vyombo vya kanisa. Tutanunua vyombo vya kanisa ili muweze kuwa mnaabudu vizuri.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pia tutauvuta umeme tuingize kanisani. Tukiwa na vyombo vyetu na umeme uwe kanisani.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Mungu wetu anapenda kuabudiwa. Bwana asifiwe sana. Ili muweze kuwa mnamwabudu vizuri na nyinyi mnajisikia vizuri. Bwana asifiwe sana. Pia tutashirikiana na uongozi wa kanisa kuweka sakafu kanisani.
Amen.
Kuweka sakafu kanisani.
Amen.
Na pia tutanunua viti 100 vya kanisa. Bwana Yesu apewe sifa.
Ninashukuru kwa ajili ya wageni wetu mliotufikia. Mtumishi wa Mungu Eric, karibu sana. Ni miaka mingi lakini alikuwa hajawahi kukanyaga hapa, hatujawahi kuabudu naye, lakini leo amejisikia vyema ashiriki na sisi ibada. Amen. Amina sana. Ni mtiania tayari, ni mgombea.
Amen.
Sasa ni kazi yetu kutoa maamuzi.
Amen.
Mahakimu ni sisi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nishukuru sana wageni wetu, karibuni sana, mjisikie amani. Hapa tunaitwa Calvary Assemblies of God Bupandwa kwa mchungaji Emmanuel Ngubu.
Kui. Kwa hiyo mkifika kule Dar es Salaam mnaweza kutufikishia taarifa zetu huko, salamu zetu huko, kwamba na kule kijijini ninakoishi Yesu yuko na watu wako. Amina sana. Wanayo safari ya kwenda mbinguni kama sisi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, ni kuinue mtumishi wa Mungu, usimame kwa miguu yako miwili. Tutaleta wimbo wa kuabudu kwa ufupi sana. Mtumishi wa Mungu asimame kwa ajili ya neno. Biblia inasema hatutaishi kwa mkate, ila kwa neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Amina sana. Amen. Basi inua mikono yako namna hii. Inua mikono yako namna hii.
Andika kichwa cha somo ili twende pamoja. Kudai haki. Kudai haki. Maana ni muhimu sana mtu uliyeokoka upate haki ya kwako kwa Mungu. Ni muhimu upate haki ya kwako, wala sio swala tena la kuanza kujiuliza. Uzima kwetu ni bure, ni haki ya kwetu, na mafanikio kwetu ni haki ya kwetu, tuyapate.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tatizo kubwa ambalo limetukuta ni moja tu, kwamba tumesahau njia ambayo wenzetu waliotutangulia waliipitia mpaka wakapata haki za kwao. Hicho ndicho kimetukuta kanisa la leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama tutajua njia ambazo walipitia ndugu zetu, baba zetu, babu zetu, hata wakafikia hatua ya kupata haki zao, na sisi lazima tuzipate, maana Mungu ni yule yule aliyewapa hao ndiye atakayetupa sisi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jana juzi tukaangalia mambo mengi, lakini jana tukaangalia pia kitabu kimoja, jinsi ya wana wa Israeli walivyotoka Misri. Maana somo la mwisho la jana lilikuwa linasema kutoka. Kufanyaje? Kutoka. Ili ufanikiwe lazima utoke.
Amina.
Lazima ufanyeje? Utoke. Maana kabla hujaokolewa ulikuwa katika kifungo. Ulikuwa wewe ni mtumwa. Ulikuwa ni mtu ambaye ulikuwa unatumikishwa na haki zako hukujua mahali zilipo. Lakini Mungu alipokuita anahitaji utoke katika utumwa, utoke katika hali hiyo, utengeneze mazingira ambayo atakufanya umfurahie Mungu wako, utengeneze mazingira ambayo atakufanya uingie kanisani kwa furaha.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa nini nasema hivyo? Maana kuna watu kulingana na mazingira, kulingana na kutojua hilo, kumesababisha watu wanaingia makanisani kama wamepigwa mvua ya mawe. Yaani anaingia kanisani kwenye nyumba ya Mungu ambapo kuna amani, ambapo kuna furaha, ambapo inatakiwa asifu, lakini anaingia utafikiri amepigwa mvua ya mawe. Kwa sababu gani? Ya mazingira. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaenda kudai haki zetu kwa Mungu, maana zipo.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Basi tuangalie katika kitabu cha Kutoka 12 21 25, ili tuangalie wenzetu kwanza kabla ya kutoka katika nchi ya Misri, ili wakamiliki, maana ilikuwa ni ahadi ya kwao, kama jinsi ulivyoahidiwa leo wewe Kwamba duniani mara 100 na mbinguni uzima wa nini?
Wa milele.
Wa milele. Na ndio wale na wao walikuwa wameahidiwa, akaahidiwa Ibrahimu kwamba na wazao wako watairithi nchi.
Amen.
Bwana apewe sifa. Sasa tujifunze wao walitokaje Misri wakapata haki zao na mpaka wakaenda kufikia umiliki wao, wakamiliki nchi waliokuwa wameahidiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Aliyekwisha fika somo.
Neno la Mungu linasema, Ile Kutoka 12 mstari wa 21.
Linasemaje baba? Unasemaje baba?
Hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli
Hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuambia,
na kuwaambia, nendeni mkajitwalie wanakondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje Pasaka.
Nendeni mkajitwalie wana kondoo kama jamaa zenu zilivyo, nayo iwe Pasaka.
Nanyi twaeni tawi la hisopu mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini na kukipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango. Kwa hiyo damu iliyo katika bakuli, tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi.
Tulia hapo hapo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.